Tutasaidiana, tutavumiliana.
Baadhi ya viongozi wameonekana kubadilisha msimamo wao kuhusu ripoti ya BBI siku moja tu baada ya kusema kuwa wataiunga mkono ripoti hiyo 100%. Viongozi wa chama cha ODM katika ufunguzi wa makao yao mapya walisisitiza kuwa ripoti hiyo ya BBI iko sawa.
Hiyo ni 300,000.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i leo amejitosa kwenye mjadala na kuwataka Wakenya kujisomea ripoti hiyo wenyewe na kuwapuuza viongozi wachochezi.
This is the future of Kenya. Kajiado, the future of Kenya. Sote tuko hapa, watu wako hapa, rasilimali kila ukipita huko watu wanajenga, watu wana investing, to have job for our children here in Kajiado. Sasa msingi kabisa wa BBI,
Gavana wa kaunti ya Kajiado pia alionekana kuwarai wananchi kuisoma ripoti hiyo na kuielewa, akiongeza kuwa inalenga kushughulikia matakwa ya mwananchi wa kawaida.
that is it. BBI is about inclusivity. Sisi wote tukae pamoja, tujisikie tuko kwa serikali, tunatumikia kila mtu.
Mwelekeo ambayo inasisitiza haki kwa wote, huduma kwa wananchi, maendeleo ya taifa. Mimi niko katika mwelekeo hiyo ya kuweka taifa pamoja, kuleta maendeleo.
Swala nzima la mgao wa kaunti aidha limezua mjadala, huku baadhi ya viongozi wakionekana kuunga mkono fedha za kaunti zinazoratibiwa kuongezwa hadi asilimia 35.
70% should go to development. Yaani 70% iende kwa nini? Miradi ya maendeleo, hapana sisi wakubwa kutumia kwenda benchmarking visits.
Swala nzima la mgao wa kaunti aidha limezua mjadala, huku baadhi ya viongozi wakionekana kuunga mkono fedha za kaunti zinazoratibiwa kuongezwa hadi asilimia 35 kutoka 15 ambazo zinapokezwa kwa sasa. Georgina Magondu, K24, saa 1.